Unapozungumzia afya ya akili moja kwa moja mtu anampelekea kwamba huyu chizi, huyu ana matatizo.
Chizi.
Lakini ukiangalia ni kwamba imegawanyika katika takriban vipengee vitatu.
Naam.
Umeelewa eh? Kuna kipengee cha kwanza ambacho ni unazungumzia afya ya akili.
Ndio.
Umeelewa, ambapo tunasema ni mental health. Kwa hiyo kuwa na mental health ni kitu kizuri, kitu sawa.
Ni sawa.
Ni sawa kwamba ni mental health. Inazungumzia ni kwamba ni katika hali ya usawa, hali ya kuwa na uwezo wa kuweza kuhimili mambo yako, kuweza kufanya shughuli zako kama kawaida, kuwa na uwezo wa kuamiliana na watu, kuwa na uwezo wa kufanya na zile shughuli ambazo unatakaniwa kuweza kuzifanya
Kwa sababu shughuli zako zote za kutoka kwenye akili.
Kwenye akili.
Naam.
Ya, kwa hiyo inaangalia ni kwamba kiwewe binafsi ndani, katika kiwiliwili chako na jinsi unavyofanya shughuli zako ndani na nje pia inavyotoka outwardly, ni kwamba unaamiliana na watu vipi na majukumu yako kama mwanafunzi, majukumu ya shuleni unayafanya vizuri, kama kazini majukumu yako ya kazini unayafanya vizuri, kama ni nyumbani majukumu yako pia unayafanya vizuri.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo hii ni ya kwanza unapozungumzia kwamba mental health.
Naam.
Kwa hiyo inaeleweka ni kwamba huyu anao uwezo, anao upeo wa kuweza kujiangalia vizuri.
Naam.